Yetu. Asante kwa sababu Bwana umesikia. Natakasa kila nafsi iliyo katika nyumba hii. Bwana Yesu, mimi nitabidi, wacha mkate huu ukatuponye, wacha divai hii ikatuponye, wacha uwezo wako ukajidhihirishe katika maisha yetu. Ninasema asante Bwana Yesu kwa sababu umesikia. Mungu wa rehema, umetenda makuu, umekumbuka yule mama, umekumbuka yule mama aliye na
Mpaka wameelewa ni kitu gani kinahitajika mwanadamu atoke kwa madhabahu. Ni wewe mwenyewe. Madhabahu hakuna kitu siku moja utaambiwa ati tutoke. Kuna madhabahu ya ukoo watakubali ije ivunjwe, lakini siku moja tulienda mahali, tunaenda siku fulani, kufika kama Jumatano, mizimu mikoba yahamishirwe ikanjwa noko cha Kishushe, na wakaulizana,
hele uapostolo wa mzenyu wabona abona ngera.
Mimi naye nikajifanya chizi. Bwana asifiwe sana. Kakuta watu wametoka, wengine Nakuru, wengine Eldoret, ni ukoo mkubwa. Nilipofika tu nikamwambia, "Ai, nimeshukuru." Hai, kwa shukuru bado. Dereva nikamwambia, "Weka gari pale kwa ambapo gari seka bwani ruva. Idime miji yeko. Nimejitayarisha kwa wiki mzima, hata sina weight. Marivana akivona ange kwa nge marivani. Hai! Ruma tu, hakuna manini, hakuna maombi. Unataka kuvunja madhabahu hii? Hakuna kuvunja madhabahu. Kuna punda zilileta makaa hapa ya kupika chapati. Na hizo punda ndio zilienda na mazagazaga. Saa hiyo mazagazaga anazungumza namna iko Kishushe. Sasa hapa tunafanya kazi ya bure, hakuna kitu. Koti ya nyange to mtu wabona abona. Bwana asifiwe sana. Mwambia mimi hata sina shida nawe. Na ujue watu wanateseka, huo jamaa hizo vitu zimehamishwa, amepoteza wanawake ngapi? Woka Nazarelo huwa kweli, lakini madhabahu akifikisha namaliza mwaka moja na nusu amechukuliwa na madhabahu. Sasa madhabahu ni wokumoni, ni wewe mwenyewe mpaka uamue. Kuna watu wamekosa kazi, lakini kwa sababu ya madhabahu. Nanipata? Sikatai watu kuchangiwa pesa, kuchangiwa mambo Keran College. Lakini kuna watu akikupatia pesa yake, hakuna siku utapata kazi. Hata hizi mambo za kuchangia mambo ya harusi. Kuna mtu akikupatia pesa yake hivi, ati unaenda kufanya nayo harusi, Sikatai mchangiane maharusi. Haleluya. Siku moja, hata sijui kama ulikuwako siku ile, kwa shemeji yangu. Wamechanga harusi, pesa. Mungu amesaidia watu, pesa tu. Sasa huyo shemeji ananipatia heshima. Kaniambia, "Najua kwa mlamu, lakini kwa mtumishi wa Mungu bwana. Zi pesa, ndekunda kurilombi." Ha? Hai, ingia tu, ingia tu mlamu. Ingia kwa, ako na karumu kake kazuri. Ha? Pesa zimefungwa 50, zimefungwa na ile nini. Ha? Luka, inaitwa ni kama zile shanga dada unatengenezaga nini zile madoido doido hivi. Hizo 50 zimefungwa na zimefungiwa na kijiti. Zimesokotwa hivi na kijiti, alafu zikafungiwa hapo kangange juu hivi. Hebu niambie, hiyo harusi itakuwaje? Eh? Unanipata? Ndio unakutaga sasa hivyo ya harusi itakuwa tight. Hakuna kitu. Kama ni watoto wameshafungwa. Kama ni pesa imeshafu.
Umefungwa hivyo, kaukiwa uende zako. Ndio natakaga uweze kuelewa neno la Mungu na uelewe nguvu ya Mungu. Kama utakaa tu hivi hivi, hakuna kitu chochote utapata. Changa pesa, haya changie pesa. Mimi natakaga hata kuuliza watu. Angalia wale watu wote waliofanyiwa michango ya university. Mena wira. Eh? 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 Basi. Nataka niwapatie siri ya shetani ndio uweze kupata baraka za Mungu. Wale watu, kuna wale watu wewe umesoma, unataka kusoma mpaka university. Huyu mwingine hajasoma, mtoto wake hajasoma. Ni mansolo. Na yeye pengine amebahatika kuna na kitu, pengine hata hiyo duka ako nayo ameiba nyota ya mtu. Unanielewa sasa? Sasa wewe usipojua haina shangilo, haina shangilo. Tuzura wacha soma kabisa, tutakutafutia kazi. Na manyana na baba. Baba gani? Wabani wa huko huko. Siku ile unapeleka nini certificate zako mpaka kwanza zenda lalilo ni mzimu kwanza. Na wakati umetafutiwa kazi kwa kuloda loda ndo mara hey, na bona si na badi choka. Unanipata? Siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Unajua yule dada watoto wake walikwamaga huko ng'ambo miaka 15. Ni wale watu, hatutaide na nini na pesa, hani kubunjira. Yeye anasufuata tu kwa anga. Natoa certificate. Mimi nakufundisha mambo ambayo uelewe. Mtaita alienda mbali kuiona Mtaita hivi. Hata nyinyi mnasemaga watu wa Nigeria, Nigeria hawajaenda mahali. Wasichana kwetu wawili, ha? Vijana wa kiume na wa kike. Interview iko ndani ya nasi. Wakakuja wakalala mbali. Na kila mtu amelalia certificate ya wewe si wa kike. Certificate yako si ya nini, picha si ya kike. Sasa ile mnaenda interview kupatiana iko na sura ya mwanamume. Na ya huyu iko na sura ya mwanamke. Niambie kama interview itafanyika. Wasi basi. Na wale walifanya vituko hivyo wanangojea tu, hai hata hiyo hata vile kuida vida tu, hai ndi vida kungi. Hai vile mko sikobe kwa ndi vida kwa nini bada? Hai nabebona. Takwa loda loda, hai na loda loda tu. Ndi vida. Ha? Kufika mwana wana babesha bikilila. Hai katika jina la Yesu Mungu aliponya huyu. Wewe mkuwa mzinyi, wewe mkuwa mzinyi. Madamu achoko wewe, madamu asamula mabushu. Ai akwadaki bona. Na ni wewe wako hapo tu anahakikisha mmerudi na mmeenda nini. Na anacheka. Haya nibeke mwa baba. Mwakubarwa niki? Mao, yule mwingine wa kike. Mao ita ipicha ni yani? Nani hapo? Haya. Huyo wa kiume naye abo ipicha ni yani ya mwana abakaika kimboni. Akakadishirwa niki? Unanielewa hapo sasa? Sasa lazima na mimi nataka kukulazimisha uingie ndani sana kiroho. Haleluya. Uingie ndani kiroho ndio ukanyage hawa watu juu. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kingine hapo? Mnacheka na wao lakini wanamkula miguu. Hey. Hata kama ni pesa atakupatia vizuri. Hata kama ni tai huku neka hapo.
Nataka kunaenda interview leo. Nataka uvae kabisa vizuri. Hebu angalia kwa hiyo kioo yangu hiyo. Sawa sawa. Wewe nenda. Ukitoka tu, ukirudi jioni atakuja kumwambia hii. Hata naambia nikapata kindwa mawa za kwamu. Rede Roma katasika. Haleluya. Tutapatiana huku sina shida. Atakupatia ama uende utoe photocopy. Zile photocopy original katika ulimwengu wa kiroho zitakuwa zimeenda. Na kurudisha nyuma. Huyu dada, huyu mami alikuwa anashuhudia hapa. Msichana wake tumeng'ang'ana naye sana. Anapiga picha akituma tayari. Nataka kwenda katika Matendo ya Mtume. Tumefundisha sana hiyo. Matendo ya Mtume 23. Kumanye wasiko kwa hapo. Andika tu, watu wengi wao wanaandika. Hata kwa simu unaweza kuweka mark ukaenda kunini nyumbani. Mbada mwa baba kuorwa kwa kwa. Ha? Bado. Eh? Na mama yuko wapi leo?
Hata sijawasiliana naye, hata nashangaa sijamuona.
Angerale mwanuvo. Mama mvumu dukano. Eh? Ah. Oko mvumu kigwo kindo. Vesu. Simama ni hapa. Simke kunu ni
Kwa hiyo.
Matendo ya Mtume 23.
Anza hapo 11 twende haraka kwa sababu tuta
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyoshuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga na kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
hapo. Bwana asifiwe sana. Nataka uweze kuelewa hata kwa leo kwa Bwana Ukaso, hata unasema Bwana Ukaso, Bwana nini, lakini kuna watu wanakufanyia njama usikose kuendelea. Kabla haijatokea hivi, Paulo alifunuliwa na Mungu akaambiwa uwe na moyo mkuu. Haleluya. Uwe na moyo mkuu, kuna hatari. Na unasoma Biblia inasema kwamba watu wakafanya njama, wakafunga wasile wala wasinywe. Niko mnanifuata hapa sana. Wanakusalimia Bwana Ukaso, wanasema nini, lakini kumbe wamefunga. Kama hii mambo yenu mnasumbuana. Oh, eko ne kuna kunitesia na malombi. Haleluya. Unajua hiyo maombi mimi huwa naichunguza. Huyu mtu hamko pamoja, mnasaidiana maombi vipi? Haleluya. Na hiyo imetesa watu. Siku moja nilikuwa Mwatate, wakati nilikuwa nahubiri estate. Ndugu mwingine akakuja tena mchungaji. Akambia, ndugu, nimepata mtumishi mwingine ananisaidia maombi, tunasaidiana maombi siku tatu. Nikasikia roho, yaani katika moyo wangu hakuna maombi ya kusaidiwa hapo. Kaambia, unajua hakuna maombi ya siku tatu. Hiyo maombi mke ameenda. Hey! Ndugu kwa funuku hilo. Ndio. Hata usiniambie. Haleluya. Agent amekuja kwa huyo, ameambiwa wafunge siku tatu na wafunge pamoja. Alipoondoka tu bibi mke wake alishikwa na homa siku moja. Ya pili. Sasa unanipata? Sasa kila mtu, nataka nikwambie kitu. Kila mtu katika moyo wake ako na tamanio lake na Mungu na maono vile Mungu alimuokoa. Haleluya. Kwa mfano, sisi sote ni wachungaji.
Lakini kila mchungaji amepewa kazi yake. Ndio mimi anaambiaga wachungaji wenzangu, mimi kifunguo niko nacho, hata nikukuachia hapo ufanye nayo kazi, huwezi kufanya. Sikudharau, wewe ni mtumishi, lakini kifunguo yangu ni nzito. Kifunguo yangu si ile ya kuwekelewa mikono. Ha? Haleluya. Huduma ile Mungu aliyonipatia nikupatie, nikufundishe, na ukishaamini hivyo tumewachana. Unanipata? Na huduma hii iko na mambo yake. Watu maadui wakishajua wewe umeshajua apostle wa Josa, basi watu wataanza kusumbua na wataanza kukutesa. Hasa kama wewe ufuatani na huyo Mungu wa apostle vizuri, watakuweza. Unanielewa sasa? Kuna mahali mimi ninapajua vizuri sana. Unaona senta hii ilikuwa imefungwa kabisa, lakini Mungu si ameifungua. Kuna mahali ambapo Mungu alituma hata mtumishi wake mpaka hata kiwanja kikatolewa na hata watu wakajengewa kanisa. Lakini kwa sababu ndani yao wako na miungu, bado hawajatoka katika miungu. Unanipata? Wanapoenda kufanya maombi usiku na mchana, ile mji inalia kwamba wanateseka. Na pengine ni watoto wa yule mji wameenda kanisani. Vile befunywe kanisa. Msekelo mbaya zaidi. Kama mama mwingine tulikutana. Mama namna gani naona uko na shida? Niko na basi. Tulikuwa na mshirika. Hai? Leka nzungumze na vile, huyu baba, haya, huyu mtumishi wa mzee. Oh, sasa ana. Na uko kumanya uko na bekedede balika. Woda. Ha? Kaelezwa akaja jioni. Kaambia bwanake. Hai, baba bwana bana baba teseka ndugu. Ndugu katika Yesu. Hey, teseka hiyo. Wo jamaa uko naba kabake bali. Wakusanywa mkutano chonya kwa ofisi hapo adede malao. Nwadabeke dada nabona mwabekunda malombi. Hai tandu kundi kubebona bana bele. Ubi mwana ni kuna nimshe malago na mmanye mkae meso. Ini moni mmanye mbona mburi mna mariba mbonya chaka. Deko na mlisha. Ai. Ewe tandu kubelo mlisha. Ubonya bana badetetemeka tetemeka ukwe bada. Mokuna malombi. Wo mchungaji mwamukote mwamsha malago wadabona mpaka lusobelenyi. Na nambara kene kona rwanya ateta konje bakunda kumbanga mienda munda na igari. Heri? Ndadabanga mwamburi. Ata nambaki yada meta na 7 81. Hai? Sasa niko na mko rio. Kaona mokunda malombi. Memwana. Mnekecho yo bashi kwa. Hai pochapo hapo na gendaho 3,000 mchele na 7,000 mwenjere pastor wa mzenyu mkafuma ime ushirika mare msawo mchele simalombi mkunde tu. Basi sasa Bwana asifiwe sana. Sasa maombi swali kuja akafanya, lakini ile shida iliisha. Maana ile shida ilitokana na maagano. Unanipata? Sasa watu wanateseka, wanaenda wanaomba kabisa. Hata unaweza kusikia mtu anakublame. Anaredema, naredema chili. Hata naredema omba bandi mkacha mkalalanya. Hiyo si shida. Bwana asifiwe sana. Hiyo bandi walipiga, walijua shida mnayopitia ilitoka wapi. Haleluya. Wakati nilikuja kwenu, wewe huko wako. Lakini ulipata raha.
Na wale wakajua miungu imeanguka, miungu ya kuleta maziwa imeanguka, na wakakataa hata kunipatia chai ya maziwa. Veneka chai cha rangi, sena cha kilumbo, sena cha kopa. Bwana asifiwe sana. Unanipata dadi wewe? Chekopa, wasitumie hata senti yao ili nije kuwatatiza na ile pesa yao. Wakakaa, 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 wakaona wakazidi kuendelea, wanaona bado kuna shida. Maana ile miungu silianguka kuleta maziwa. Eh? Miungu ile ilifungia watoto Mombasa, watoto walikuja nyumbani. Maana bebi kwasha visinde barabara vikilola vya lola barua. Na hapa mtu anakamua ng'ombe na jamaa ameshiba. Sasa wakati alizidiwa, huyu ndio alikuja kupata maono. Vele bomi he. Ushamgosoche kalomba neko na raha. Na unajua sasa shida ni nini? Si mnaendelea na raha. Hawa wanazidi kupiga nduru. Ng'ombe rabia umamariu. Maana maziwa nini maombi imezidi. Maana hakuna chaluda. Kuna nini hapo chini? Hakuna luda ndio lubedwika. Bwana asifiwe sana. Maana bwana andi dadi andi asubuhi. Bwana asifiwe sana. Ninawamanya sana. Nenda kwa boma zao, utakuta jamaa kwa asubuhi anaangalia huko. Anaangalia. Hey, Makida. Makida, kongo za bamenyi. Nikafika sainya hivyo anageuza. Nikafika malakenyi wasika naichia. Oh, Makida galisha bambenyi. Sina kuseke kimbirisha. Na babona rimreko na vifu. Voria vachienyi. Na unajua ng'ombe longo lafu masaa na dembo. Nakuta mansolo ya watu wako hapo kazi yake asubuhi wako razi kila siku anauliwa kambuzi wadaka wada mbwa mbombo ikasia tena nyingine nauli kwa mko kwani uko unamuonaga yule pale tulikuwa natokaga tukitoka Kangemi pale njiani. Mkidochelewa anasikiza kengele, aliunganishwa na ile kengele ya ng'ombe. Ula nasikiza rora dima iya namuni ya dima. Anatoka kwa kiketi analala kwa gunia. Kwa gunia. Inazungumza takuma Makida. Usiraba mbena ni mwonavuka. Zinatoka huko. Unanipata? Sasa yale madhabahu, wewe ukiokoka ama ukijua neno la Mungu, hawa watu watasumbuana na wewe. Unanipata mama mwangu wewe? Eh? Sasa kama wewe utajitoka ukisikia utawawezana na hawa watu. Maana kazi yao ndio hiyo. Madhabahu leo mbali. Nyamune luvulo anya kavuyanya. Anya kavui kavui. Msende kula, msende kuyomoda. Icho kichukunde dishanya. Hai. Bwana asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe. Haleluya. Ni wewe mwenyewe ukubali ni Mungu gani utakayesimama naye. Bwana asifiwe sana. Wakati walikuwa wanataka kurudisha yale madhabahu, ndio nataka kurudisha sasa. Walikusanya watu wote na oa nkoko mjanja pesa rako nene kaere mbiri na kabikwa chairman watala pesa kuribike bahashi. Unanipata? Kwa sababu yeye ndio alikuwa anapigana na madhabahu za kwao.
Walizunguka, walizunguka, walizunguka na vikakuti vile na nanuku mjanja janja wavedusumbua nasikire kengele cha kaba sana. Ni nani na nani? Hai. Nde mwana unya uenda sokoni asubuhi. Oh, na mboni wakunda kulomba sana. Numoni di mtumia ukae chairman wa mzee. Nambara kiko konarwa. Hey. Habi bangenyi bandu badadu bana kae kidombo digore malago kabagosi bagosi bagora bana. Haya. Owe karibu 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 karibu. Haya. Bwana chona kenyi nafumilikilo ni babayo wacha kona machu kabisa. Wagora bandu bikwanyuke kichuku chose bonyeshe kwa malombi. Ta ohono kumonda kusagwa chairman mugosi nasikire kideda bona nasikire maduka bodesha na kikapu chake cha mwangeka. Hata o tainga bwana ne mtini nibonya bada. No kumoni bwana roho ya sagwa. Sasa andika marina ka kichuku chose nare. Na malombi gabe garamika. Kashi ya bahashe kundika 50,000. Chukue kutala kichuku ipate na nifunye ligali. Na kumunikoza no kumunikoza ya bwana. Ga. Ji. Ababa becha vimere na ng'ombe hei hei hei. Iche ninye cheni ikusanya kichuku bandu sekesha lo bwana. Ai. Lakalo masebonyere malombi na nyombe. Bwana asifiwe sana. Yale maombi yalifanywa na apostol, akaangusha miungu yote, watu wakafunguliwa, wakaona Mungu. Sasa wanataka walete ngozi. Sasa na unajua wakifanya maombi tu, wafanye maombi kinyume cha maombi ya yale apostol, watapiga nduru tena waanze kunitafuta. Hai, wewe ushambo sobonyere malombi ya bwana, deboni boruata. Hai, hata siswali kamanga bwana, tamwana yabe potoka. Wako hao, hai wako kwenu. Bwana asifiwe sana. Unajua ilifanyika nini? Nilikuwa hapa, unanipiga simu. Hai, nikamkoto yule ambako ipate bado. Hai, atakuwa hapo kwa cheka bwana, kacheka bwana huburu. Oh, ni ule mjanja eh. Kaambia, ha, chone kwa hii. Wakakuja na Bwana asifiwe sana. Mimi unajua mimi wanaambia watu, abohe unanwa. Hai mwao. Abuye tiki. Eh. Kabona aboko kunda kuhoa. Wachana na huyu mzee. Huyu mzee ni mjanja. Ni abotiki. Hai, namoni. Tena mwana kusainshile paka. Ikabonya malombi. Tago malombi mwanda bonya ngabwana. Mwabonya malombi na mbuye bako. Haleluya. Maombi mlifanya kwa nini? Kwa nini biashara zilikufa? Kwa nini watoto hawaoni shule? Babu ya mazuzu. Sasa emu mdekelo kindo nyama rikavurugwa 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 rikavurugwa. Kwanza kabla ile ng'ombe haijauliwa, siri ikabo na ngonde tiki. Ge, ge, ge. Sasa kabona nsekukunde ni akane kurana. Ndi mwana wako kashe nyama mwinjira. Na bana bake. Nafunga maendeleo ikabiyo chia mpande kwa mbaru. Sasa nakufunulia siri. Ile ngozi ikishatolewa kabisa. Sasa zile miungu za Kitaita, vongo va kindo va kwaru, vongo va njogolo, yabaka nabo mi beke mwaluchorongo byomeshero, vongo mahindi gakoshi gabeke pusi chwakule raki, ndio sasa ipepetwe hivi. Bola hata biko Mombasa biseko nyame nyidime. Beni mwana kuisele. Oke mgosi fulani genda kwa mgosi kwa ndiye mwana. Oke nyo mnganya na nganya gende kwa mwana. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe wakati ng'ombe inakuliwa hapa, wewe ukiwa nyumbani atangera kwa Nairobi.
Wewe hata kama hujapigiwa simu utapata ufunuo. Kuona atangera ni Mungu usofuye kala wacha becha kilola nyumba. Wewe uko namba yao. Wewe umelala usingizi unaota ndo? Sasa wametumwa huko na wale wazee. Vile ndio mwenda mkilola nuku mumwebe sumbwa abo elimu mjise nyama kuko Nairobi kwa nyama. Ekukaga asubuhi kifucha futi. Kama ni wale wazee wameenda wakakoroga wakaenda wakaweka pombe kwa mizimu. Ekubukaga asubuhi kwa katop. Pakata kwa ina kwa ndio mwana vile kwa mwana kunuka chufu. Hebu sigana nini Mungu kwanza. Ukodesha na 10 10. Mnataka niwaambie siri ambayo hao watu wanatumia. Sasa kama hujatoka kwao, wakipiga ile lazima ifike kwao. Nanipata? Utakuwa ukikunywa pombe na wale na wao si mlevi, lakini kabuka asubuhi kwa kuongeria. Nanipata? Ngala nyama kwa shii kwao. Sasa ukishakula zile nyama, kansa ya tumbo. Tunasikia mama amepata mimba, mimba imeenda kwa mshipa. Sasa usimetumia wale wa jamaa, wale wamejamaa wanakuja wanapata wanaingilia bali si hapo. Kwa sikira wao cheka mahindi. Hai. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe uelewe madhabahu mpaka kukubali kichike, na kikichika wewe mwenyewe ndio utajitoa. Maana madhabahu iko katika system ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Wanipata pilot? Eh? Tamani ndege sasa. Hebu endelea hapo mbele.
Hao walipoapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40, nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumue Paulo.
Eh? Eh. Mhm. Eh.
Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi.
Mm.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa wakafanya mikutano. Wazee wanapofanya mikutano zao wanajua fulani ndio anatutesa, na wataanza kukuambia kwamba wewe uko na majini unawatesa, lakini si ati unawatesa, ni kwa sababu yule Mungu uliyemwamini hawa hawako, wanamtaja kwa mdomo. Haleluya. Hata siku moja nikashangaa wachungaji, yule apostle wametesa sana na malombi. Kumbe wao maombi kwani mimi naomba kivipi? Si mimi ni mchungaji kama wewe. Ai bwana malombi kako bwana. Ai gafaya. Gafaya kwani bwana ndiye sana. Bwana siwe sana. Sasa uelewe kama utaamini neno la Mungu na uamini huyo Mungu, hawezi kupatana na mtu aliye kinyume cha Mungu. Maana kuna watu wanasema wako ndani ya Mungu lakini wako na mambo ya waganga. Haleluya. Sasa huyo mtu hawezi kupatana na Mungu wa hapa. Unanielewa? Unasikia mimi wanaeleza wapi? Mimi hata sisumbuani na wewe. Lakini wakati wa msako wa Mungu sitapiga nduru peke yako. Ini atenseko. Maana Mungu anasema nitapita katika nchi ya Kenya, mahali popote kuna miungu nitahukumu miungu. Na si kwamba malaika hatapita, atapita. Haleluya. Mahali popote walifanya njama ya kukutesa, mahali Waliomba maombi kinyume chako, wasile wala wasinywe. Dikunde dimbunjanya na dikambunjanya diamkumba kifuna wasia bei. Puni valai na namini antavelo valai. Huyo Mungu aliyemuumba Abraham na akampatia huduma na akasema yeyote atakaye kulani atalaniwa. Wote waliosema maneno kinyume chako, wote waliokuwa wamefunga na kuomba kwa ajili yako atupate mabaya, wao ndio watapata mabaya zaidi na zaidi mara saba. Sema ye!
Hao watu hatutawabembeleza. Mimi wanaeleza watu. Siku moja mwingine akaniambia, oh, maana ndikune kugomana basabi. Ya mimi mali nilipitia si kitu rahisi. Unapita hapa hawa wanakuwa kisa. Unapita hapa wana usiku na usiku. Wana na nikakuja gundua kwamba Yesu akasema adui wa mtu ni wa nyumba. Ndio siku moja alikuwa ananiambia hakuna dawa itatoka Ukambani ije kukuroga wewe abo. Miriche nisha na sasa miriche nisha ya ndembo iyo meshero eko ikibwa ikirilo necheni itimwa kwako. Tunanielewa? Na ndipo unakuta mahali popote kuna madhabahu, andukokose kuna mfuko. Watu wanaitana wachawi, hamtasikizana. Unanielewa? Hamtaweza kusikizana. Yesu akasema sikuleta amani na reda lufu, nimeleta moto. Watu wakosane, tujue ni nani yako na Mungu. Haleluya. Huyu Mungu ninayekuambia si Mungu wa kubabaika. Ni Mungu anayejua jina lako. Ni Mungu anayejua ni wapi walikutania, walitoa sadaka gani, walilala wapi. Balaam akiwa ametumiwa ili alani watu waliobarikiwa, Mungu akashuka na akamweleza, hawa watu mlio nao ni watu gani? Haleluya. Tunaona watu wamekataa hata ujumbe wa watumishi wa Mungu, wanatumiwa mpaka ndege. Wamekataa neno la Mungu. Mwatumilwa bekekungumzia ubichareda. Vele Mungu kwani chungu. Mwachelewa kubwa.
Waambie.
Dacha mwakona deni. Ile kimene nyava ngori. Inis eda. Ichone chen ka eda. Sasa kama siku moja tulikuwa unajua vitu vya zungumaigo kwa hapa usiku. Sikia kaikemea katikati la sulu. Hatari. Ikaenda huko chini. Kusikia ikipiga huko. Kwani kuna shida gani? Ni hao watu ni wale wale. Kufika asubuhi. Unajua nini? Oh, kuna gari ilianguka mahali lakini baada ya kugende gari shafuma Busia. Jabudua Kisii, natoka Kisii. Yale madhabahu nawaambiaga wataita msifuate wasichana wao kwenda ne kwa mtindo Kisii, kwenda ne kwa mtindo pesa. Bado madhabahu haijavunjwa. Okia boy yangu pesa darifunya benki takonisha. Rede marashi kabe kabe kabisa kunuke marashi. Fika katikati. Sayo da ngoso ayo sikindis. Dakika kidogo. Hai na basikiranga na basikiranga. Hai baba fulani. Kupeleka msale. Kwenda kupiga round about hivi. Kengele. Uko na pikipiki tikwa ni gari.
Peleka hospitali, ndio huko. Aboe adapatwa ni hasara, dada ameta kudisika. Ye tangu na kukumbwa tikiti le kanende use mzinende ngore bantu. Nimetani buyege. Hizo pesa zilienda hivyo hivyo zikaishia kwa barabara. Basi. Sasa lazima mkubali kuvunja madhabahu. Hebu endelea na Isaya kutoka.
15. Basi sisi sasa nyinyi pamoja na wazee wa baraza, kimbieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi. Na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia.
Hapo, haleluya. Sasa wamepanga mipango yao. Sio kilango rahisi. Ndiye chidimanya kama malombe aliyofunga matukwali. Taka kujua nafunga vipi. Anatusumbua na maombi. Unanipata? Huyu ni Paulo na wewe. Leo Paulo hayuko, leo ni wewe. Wamepanga mangapi kwa ajili ya maisha yako? Wamepanga mangapi kwa ajili ya watoto wako? Wamepanga mangapi kwa ajili ya maendeleo yako? Haleluya. Ni wewe mwenyewe ujiangalie nafsini mwako kwamba madhabahu haya nikae na hawa watu wanaonifanya njama. Maana wanataka, unasikia wanasema wanataka kujua huyo Mungu ni Mungu aina gani? Mwalomba abada. Wanafunguaga clips zetu, channel yetu. Vile sana sema na kwa mkono, wanavuja niki mvua wabeba dia niki. Siku moja tulikuwa tunavunja madhabahu hapo. Mama alikuwa amemeza nini irizi yake ya kuchunga boma. Ah, nini? Wamemeza. Unaona mimi hata sumbuani na wewe, wewe meza. Lakini moto ukitembea utashangaa. Mimi sina shida na wewe. Shikakadie irizi chako bwana. Mimi hata sina shida. Bwana asifiwe sana. Kakadia. Siku ile itakugeuka utashangaa. Mimi sisumbui wakati wangu ati cha kukutabiria dada naona sijui dada. Ndio usikia watu wanasema professor. Mimi sikumalizi wakati huu. Ni wewe mwenyewe. Wakati natumana msako hata nichukua shida kumu. Ni hata nisumbuana nao. Kwanza hivi hii mwezi kuna msako mkali. Ana mwingine yuko kuja hata mchungaji wa chilancha lakini atosebonaga tairizi. Niko na shida gani irizi yako? Mimi sina shida na irizi yako. Kwani irizi yako yuko na shida gani? Nechinja. Bwana asifiwe sana. Hata ndio shibonie. Niko na shida gani? Wewe ndio inakutesa. Maana hakuna siku utafikia mahali Mungu anataka. Kama ni kurusanya wambenyi, ono kurusanya kwa. Kama ni maendeleo, utaona wenzako wanaendelea. Wewe utabaki pale pale. Kama siku moja nilikuwa naambia kanisa, wewe unaona watu wa hapa, hii Taita yangu hii. Mtu anatoka Kisumu, anakuja anachukua miujiza. Mtu hapa anabaki. Ile tau, ile walombelo abada vile. Tabuse watu sabikilo mkono, nasikia utari wa igari. Sasa kama wewe umekuja kuangalia, ukuja kuchukua ile kitu ambacho unahitaji, tutakulazimisha. Kama bado ambia ndugu kuja, pokea gari. Hai, I receive. Lakini andenya hata. Bwana asifiwe sana. Anaanza kuuliza, tabile mtungi shinguse kona igari. Unanipata? Haleluya. Unajua hii huduma mimi nisangie nacheka. Siku moja tulibariki mtu hapa nini viatu. Ulikuwa wa mgange? Unakumbuka yule mtu amesoma mpaka form 6. Alilia hapa machozi.
Ni mtu amesoma mpaka form 6 na amefungiwa kazi asipate na kutoka kuzaliwa yake hajavaa viatu. Amne kavadi. Labda kaba rangi kabisa. Wali. Tumvatu kuda. Na mtu amesoma form 6 na kuna sio P1 vile. Amefungwa na miungu. Na wale ambao walimdhamini si na masomo ndio walifunga kabisa. Alipopata pesa nyingine wakamrudi tena alikatika mkono. Hey. Kabeka shikwa mkono kana mkono kumi. Tu amesoma. Sio rahisi. Sasa ni wewe mwenyewe ujue kwamba kuna watu wanaomba kinyume chako. Sio vile kwa achana kwa la. Sio watu uende nyumbani uende ulale. Kuna watu wanaomba kinyume chako. Kuna watu hawakufurahii. Ndio ujue hivyo. Haleluya. Unanipata wewe? Eh? Ujua kwa bado. Na nimekunda kusikisha kanisa kabisa kwa tatiza. Ndio atatatizika sana. Haleluya. Kwani kutatizwa na malombi kwa konati? Haleluya. Wewe unatatizo na maombi una nini? Na unasikia mtu anasema namna nini, mtu anasema natafuta maombi. Kwa hivyo kuna maombi ya kutatiza na kuna maombi ya kutatiza wenzake. Sasa lazima uelewe kama Paulo watu walifunga na kuomba kwa ajili yake, hata Paulo alienda, ujue ni wewe. Sasa ukue imani. Bwana asifiwe sana. Sema madam.
Nashangaa vile mambo inaendelea, lakini nashukuru kwa sababu napata elimu, naelewe vile mambo.
Sasa unaona mwili yako imerudi. Walikuwa wameenda mpaka na sura. Niambia wewe siku ile watu usipigie kijana simu. Tutatuma malaika huko aende azungumze tu, ampigie simu. Ukuona ureda igaremoni. Mama, nimeleta hapa hii nyumba itengenezwe na stima tayari tayari kila kitu. Uko na simu? Sina, na kudwa simu. Bwana asifiwe sana. Sasa mnataka Mungu gani? Eh? Lakini mnataka Mungu gani? Ujua Mulungu bantu kuma bantu besa ya kukalilo. Oh dada, naona pale mbele utanunua gari, nyumba ya ghorofa. Hey, I receive, I receive. Vele kwa receive atane nyaklambo chingi seko. Bwana asifiwe sana. Nilipo siku moja nienda Nairobi. Nilipoingia tu prophet mmoja kutoka US. Alipotazama tu akaniambia, I can't pray for you. Siwezi kuombea wewe. Najua Kiswahili kidogo. Wewe uko na huduma kubwa sana na wewe ndio unaweza ukaniombea. Bwana, mimi ni pastor tu. Ah, no, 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 no. Sasa hivi nimepata picha. Yeye ndo amekuja kuhubiri. Yeye anahubiri, ananiambia sasa wewe kazi yako ni kuombea watu. Nimeona uko na karama ya uponyaji. Mimi nitafundisha alafu nitakupatia. Fanya kazi. Nilikuwa nataka nirudi mapema, sikurudi mapema, nirudi kamaliza wiki mzima Nairobi. No. Unanipata sasa? Sasa ni wewe mwenyewe. Hakuna kitu ati hakuna mtu atakung'ang'anishia. Ah, ndugu, ingia uvunjiwe madhabahu. Ah. Kama imekutesa ukafika mwisho, utatafuta Mungu. Haleluya. Sema mama Mwahofu. Ni wewe mwenyewe ama?
Mimi
Umesikiaje?
nafuu kidogo, nasikia nafuu kidogo.
Ushan nyonyadwa kicha.
Eh.
Ndekuna leso ingikuwa nekelono kukacha na mtandio.
Ndele kwa mkamwana.
Eh?
Mtandao gani kwa mkamwana.
Na okotane kuko mtandio kufumia hapo.
Simanyie.
Malindi.
Malindi.
Eh?
Malindi okani.
Leka Malindi. Na ko mtandio no mono gwege amode neko na mono.
Manyire ule kaburu manyie enda kutumie.
Eh?
Ule kaburu manyie wale konde kuwotekie kutumie.
Eh. Lakini umezea hapo hapo. Eh? Hapo ni wale watu wanabarikiwa, yaani nikikubariki na wewe unabariki. Unanipata? Sasa ile mtandio ilikuwa imebarikiwa huo hiyo mkamwana wako. Sasa yeye mwenye alimbariki alikuwa amtese, ateseke. Sasa unaona ile madhabahu inafuata nini? Inafuata hiyo mtandio. Na nguko ni shanyonyi chaka. Ola mtandio koduka. Unanipata? Mtandio koduka. Na ikishakanyaga hapo stima zinazima na nini zinazima, usipate mawasiliano. Sasa unanipata? Sekabona Kenya inakuja inazima nini TV. Sekebona mawasiliano. Kwa hiyo wakati mwingine nikiwa free nitapitia. Unanipata?
Nakupata.
Alafu mtandio sana hauna shida. Ile shamba muko.
Ile mtengo.
Eh?
Anyacha mtengoni.
Ile mtengo wazee walikuwa wanatolea sadaka zao hapo. Unanipata? Sasa angu mwagi asha badachakotea vile niveke yani vikwamse neka akachoshikana. Unanielewa sasa?
Namwelewa.
Maanake ile mizimu za ile mtengo ile. Mtengo ni watu waliotengwa. Unanipata? Sasa lazima ukipewa mtengo uvunje madhabahu za kutengwa. Kama wale naitwaje? Wale wakoma waliotengwa. Eh? Eh. Ambapo pale hakungetakiwa kujengwa nyumba. Ile kunda yako nyumba ya bantu veida. Ulijenga nyumba mpaka ukaweka maji.
Ndio.
Tanki ya maji na tanki ilipasuliwa na nini?
Hata sijui.
Eh?
Elukasu vejidoka tuja vuduka.
Wale watu hawataki nyumba hizo. Eh. Sasa ndio saa yote wanakuja na wanajibadilisha. Hata sio ndege hiyo, wanakuja wanasema vile nani wangi hawa wape kwa mawasiliano. Kuna mahali tulienda, wana niangalia, kuna mahali tulienda ukiweka station ya Mungu TV na nazima. Lakini kuweka nini reggae za Bob Marley, weka sawa. Unanipata sasa? Sasa andu anje shakuwa hii. Hapo kuna problem, lakini kama sikutaka kusumbua, kama bado shida inaendelea, utakumbuka siku ile utakuja, ukuje na mchanga. Ile mchanga ndio inakataa hizo nyumba. Nakataa vitu za wazungu. Naona hata ukiweka tangi ya maji zinapanda zinaangusha. Hata kwa kwenu aliweka mkindo maji. Eh? Sema mamwashi.
Ndio kumezidi.
Ah, hiyo nini imeisha. Sile nini mkuyu wapo chini Inaendelea kukauka. Eh? Sasa wacha wenyewe wa Bwana asifiwe sana. Sasa tutaamka tumalize hiyo lesson ya kwanza, manake tuko na meza ya Bwana. Sawa. Maana kuna wale watu walikuwa wanauliza sasa hizi ikobeke mansolo ya meza. Meza haina shida. Bwana asifiwe sana. Najua meza unajiunganisha na Yesu mwenyewe, unakunywa damu ya Yesu na unakula mwili wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Maana kuna masharti zingine za watu wameweka, lakini za kutesa kanisa. Utakuta mtu anaambiwa asikule, lakini ukamnuka kwa wana jamaa wazia ukanywa wazero upumzike masaa avi meta uchesha meza. He? Unanipata? Lakini meza ya Bwana maana yake ni ushirika pamoja na Yesu. Hiyo ndio maana yake. Yaani ujiconnect na Mungu. Haleluya. Maana yake hiyo kwanza inasumbuaka watu wengi. Kuna masharti mengi yaliwekwa na watu wa dini. Oh, mara kusefungia harusi, ndekuzhaki ndo meza. Hai. Haleluya. Ni wapi iliandikwa hivyo? Hawa kina Simon Petro wakati walikuwa wamewekwa chini wakule meza ya Bwana, kuna mambo yameandikwa pale? Eh? Haikuandikwa hivyo. Lakini kanisa la Kristo, Biblia nayo inasema nini? Wale walio na fitina na nini hawako katika baina ya kanisa la Mungu, ya Mungu. Maanake kanisa la Mungu ni la Mungu. Na kuna mambo ambayo yaliwekwa na watu wenyewe. Nanipata hapo sasa? Kuna mambo yaliwekwa na watu ya mipangilio yao, lakini msingi wa kanisa la Mungu unasimama imara. Na Bwana atubariki sana. Sasa sijui.
Asante kwa sababu Bwana umesikia. Natakasa kila nafsi iliyo katika nyumba hii. Bwana Yesu, mimi nitabidi, wacha mkate huu ukatuponye, wacha divai hii ikatuponye, wacha uwezo wako ukajidhihirishe katika maisha yetu. Ninasema asante Bwana Yesu kwa sababu umesikia. Mungu wa rehema, umetenda makuu. Umekumbuka yule mama, umekumbuka yule mama aliye na kidonda cha tumbo. Nenta babo babo, katika jina la Yesu, ponyaji wako mama ukashuke. Pini valai verminia, pini valai vermin antabinia. Wengi walio mahospitalini, wengi walio manyumbani, wengi walio kandiri Baba, waliokata tamaa, ukawachilie lenta rababa balita maika lapinta fel livalama sakaya ribaboshenta mini pini valai tarmin antafel. Baba, ninakuheshimu hata kwa ajili ya siku hii. Bwana, ukatende miujiza. Bwana, ukatembee kwa nyumba za watoto. Bwana, ukatembee kwa nyumba za wazee, ukatembee kwa nyumba za majirani, kwa ajili ya jina lako Bwana lenye uwezo. Vile Baba neno lako umetuahidi kwamba walifunga na kuomba kwa siku nyingi ili wasile na wasikunywe, lakini habari ikafika kwa wakubwa kwamba tuweze kukiri mambo makubwa kutoka kwako. Wacha Mungu ukawezekane kuonekana. Baba, ukaonekane sasa. Baba, ukaonekane kwa nyumba za watu wako. Baba, ukaonekana kwa biashara zao, ukaonekane kwa mashule yao, ukaonekane Baba hata walio ng'ambo. Baba, ukaonekane. Baba, tunakuheshimu. Baba, tunakutukuza, tunakusifu kwa sababu Bwana umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.